Mastaa mbalimbali duniani wamepaza sauti zao kulaumu kile ambacho kinaendelea huko nchini Nigeria kutokana na ukatili wa polisi ambao umesababisha wananchi hasasa vijana na wanawake waingie mtaani kupinga ukatili huo. Na hivi karibuni pametokea mauaji baada ya wanajeshi ambao walikuwa wanazuia waandamanaji kuwafyatulia risasi waandamanaji kadhaa kupoteza maisha. Hii imesababisha dunia nzima sasa ilaani vikali vitendo hivyo. Na kabla hapo, wakati maandamano yanaendelea wiki kama mbili zilizopita, mastaa mbalimbali wamekuwa wakipaza sauti zao, kwa mfano kina Rihanna, Kanye West, Nicki Minaj, kwa upande wa Marekani Diddy, Trey Songz. Wengine walianza mapema mno wakifuatilia kile ambacho kinaendelea. Ni star mmoja tu ambaye ujumbe wake umepokelewa na vibe tofauti, yeye umekosolewa sana kutokana na namna ambavyo ameuandika ujumbe huo. Naye si mwingine ni Beyonce. Wa Nigeria wamechukizwa sana na ujumbe wa Beyonce aliyouandika, na ujumbe huu wa Beyonce ulikuwa unasema, I am heartbroken to see the senseless brutality taking place in Nigeria. There has to be an end to SARS. Kwamba imevunjika moyo ama nimeumizwa na ukatili usio na maana unaoendelea Nigeria. Lazima kuwe na mwisho wa SARS. We have been working on partnerships with youth organizations to support those protesting for change. We are collaborating with coalitions to provide emergency healthcare, food and shelter. Kwamba amekuwa akishirikiana na vyama mbalimbali kwa ajili ya kusaidia masuala ya afya, chakula pamoja na malazi. To our Nigerian sisters and brothers, we stand with you. Please, akasema watembelee katika website yake. Ujumbe huu unaonekana kama ni ujumbe wenye roho nzuri na kwamba yuko pamoja nao, lakini kipi hasa kimewafanya wa Nigeria wakasirike? Kilichofanya wakasirike ni hii sentensi inayosema we are collaborating with coalitions to provide emergency healthcare, food and shelter. Sasa wa Nigeria wanasema huyu mwanamke nani kamwambia kwamba sisi tunahitaji chakula? Nani amemwambia kwamba tuna njaa? Kwa sababu anahisi kwamba waandamanaji hawa wameingia huko kwa ajili kwamba wana njaa labda na vitu kama hivyo. Kwa sababu kiukweli wanachokipinga Nigeria ni utawala mbovu na vile vile ukatili wa polisi, sio kwamba wana njaa, kwamba wanahitaji msaada wa chakula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna watu, kwa mfano huyu hapa anaitwa Papi J ameandika akisema, who told Beyonce that we are hungry? Sis, just lend your voice like Riri and CO, kwamba nani amemwambia Beyonce kwamba tuna njaa? Kwa hiyo akamshauri kwa nini asiongee kama vile Rihanna alivyoongea, kwa sababu Rihanna ujumbe wake ulikuwa tofauti kidogo. Na huyu mwingine anasema, can somebody tell this woman we are not hungry? We need support to fight for our existence. Kwamba na mtu amwambie huyu mwanamke kwamba hatuna njaa. Kwa nini anaanza kuleta mambo haya kwamba tunahitaji chakula? Na wengine vile vile wamemponda Beyonce kwamba amechelewa sana kusema hiki, kwamba wengine kwa mfano kina Kanye na mastaa wengine wamesema hivi wiki kama moja iliyopita wakati mambo hayajawa magumu kama hivi, lakini Beyonce amesema siku mbili hizi. Lakini kilichowakera zaidi ni kwa sababu yeye anaanza kuhisi kwamba waandamanaji hawa wanahitaji chakula, na hiki ni kitu ambacho wa Nigeria hawataki kusikia, kwa sababu si kwamba wanahitaji chakula. Kwa hiyo wamemsifia sana Rihanna kwa kusema kwamba ujumbe wake ndio unafaa, ama Beyonce ajifunze kwa mwenzie Rihanna namna ambavyo alipaswa kuongea kuhusiana na hili. Nataka nikusomee ujumbe wa Rihanna uone uko tofauti vipi na wa Beyonce. Rihanna aliandika, aliweka bendera ya Nigeria, alafu akasema, I can't bear to see this torture and brutalization that is continuing to affect nations across our planet. Kwamba siwezi vumilia kuona uteswaji na ukatili huu unaoendelea kuathiri mataifa katika sayari yetu. It is such a betrayal to the citizens. The very people put in place to protect are the ones we are most afraid of being murdered by. Kwamba ni usaliti wa raia na watu wale wale ambao wametumaweka kwa ajili ya kutulinda ndio wale ambao tunaogopa kwamba wanaweza wakatuua. My heart is broken for Nigeria, man. Moyo wangu umevunjika kwa ajili ya Nigeria. It is unbearable to watch. Haivumiliki kutazama. I am so proud of your strength and not letting up on the fight for what is right.
Hashtag #EndSARS, kwamba najivunia sana na nguvu yenu na kutokata tamaa kupigana kwa kile ambacho ni sahihi. Unaona utofauti wa ujumbe wa Rihanna na ujumbe wa Beyonce. Ujumbe wa Beyonce unaonekana uko too proud kwamba na hela ninahakikisha nitatoa chakula na malazi kwa wale ambao wanaandamana. So Nigeria hawajapenda katu ujumbe huu wa Beyonce na wanasema kwamba sis, hebu jifunze kwa Rihanna jinsi ya kuandika mambo haya. Maandamano bado yameendelea huko nchini Nigeria, na shirika ambalo linahusiana na masuala ya haki za binadamu Amnesty International limesema kwamba wanajeshi waliua waandamanaji 12 huko Lagos siku ya Jumanne, lakini jeshi la Nigeria limekanusha kwamba liliua waandamanaji hao, ambapo haya ni maandamano yaliyotokea katika eneo la Lekki huko Nigeria na kusababisha hasira kubwa sana. Sasa nini ambacho kinaendelea so far? Kuna vingi, ambapo kuna gereza la huko Ikoyi ambapo wafungwa kujaribu kutoroka, na imeripotiwa kwamba baadhi ya wafungwa wametoroka katika gereza hilo baada ya kutokea shambulizi katika maeneo hayo. Na vile vile kumetokea uharibifu wa vitu mbalimbali. Kwa mfano kuna mall moja ambayo inaitwa Psycho Mall ya huko Jakande Lekki imechomwa moto, yani ni uharibifu mkubwa sana, watu wanachukua vitu pia na kukimbia. Pia mahakama kuu ya huko Lagos nayo, ambayo hili ni jengo la muda mrefu zaidi, oldest neighborhood wanasema, limechomwa moto, wamechoma moto jengo hilo. Pia kuna kituo cha TV ambacho kipo karibu na chama tawala na chenyewe kimechomwa moto. Kingine pia kuna hii ni ikulu ya kiongozi mkubwa kabisa wa kimila wa huko Lagos, na yenyewe imevamiwa na kuharibiwa vibaya. Sasa hivi kinachofanyika, kwa sababu waandamanaji wana hasira, wanaenda kufanya uharibifu katika maeneo mbalimbali ambayo ni ya muhimu kabisa. Kwa mfano hivi karibuni walichoma stendi ya magari ya mwendokasi huko, wakachoma magari pia, mabasi yale yakaungua karibu yote. Lakini pia nyumba za viongozi, kwa mfano kuna nyumba ya mama yake governor wa Lagos ambaye alikanusha kutokea kwa mauaji hayo, ilichoma moto pia na waandamanaji waliokuwa na hasira. Nimeona pia uharibifu mwingi umetokea kwa benki mbalimbali kuchoma moto na kufanyika uharibifu sana. Kwa hiyo bado Lagos na miji mingi ya huko Nigeria bado haijatulia, kwa sababu bado waandamanaji wanaingia mtaani kupinga huu ukatili ambao umesababishwa ama umekuwa ukifanywa na polisi. Lakini kwa upande wake rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amezungumza katika hotuba yake fupi sana Alhamisi hii na kuwataka waandamanaji wasiendelee na hicho ambacho wanakifanya, na kusema tu kwamba wale ambao wataendelea kufanya vurugu hawatovumiliwa. Kwa hiyo amesema, kwa mfano hapa anasema, "I therefore call on our youth to discontinue the street protest and constructively engage government in finding solutions," kwamba awaomba vijana waache na maandamano ya mtaani na kuhusika katika mazungumzo ya serikali ambayo yanaweza yakasababisha kuwepo na suluhisho. Kwa hiyo bado Buhari kama hajatikiswa hivi, lakini bado kikweli vijana wengi wanaingia mtaani kwa ajili ya kufanya maandamano.
It will not allow anybody or groups to disrupt the peace of our nation. Thank you all. God bless the Federal Republic of Nigeria.